Katika kijiji hiki cha 00 Kibabii, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, tunampata mzee huyu, mmoja wa wazee wanaostahili kuwa wakifurahia matunda ya mpango wa serikali wa kuwapa pesa za kujimudu angalau kila baada ya mwezi.
Mtu mwingine alikuwa akisimamia, lakini naona alifanya uongo tu, hakufanya haki. Yeye ndiye alichukua na sijui ilikoma wapi, tukalipa shilingi 100, lakini nafikiri haikuonekana mahali popote.
Zaweza kuonekana kidogo shilingi 100, lakini kwa mzee kama huyu bila shaka ni senti zinazoweza kukimu mawili matatu kwenye orodha yake ya mahitaji.
Hata ona sasa macho yangu haioni vizuri, wamepasua mara mbili.
Hivyo basi tunaamua kutafuta ufahamu wa jinsi mpango huu unavyoendeshwa, ikizingatiwa kwamba mzee huyu amekuwa akisubiri pesa hizo kwa miaka 4 sasa. Baada ya gumzo, anatufahamisha kwamba shughuli hiyo inasimamiwa na kamati maalum na kutuelekeza hadi kwa Bwana Edward Wekesa, mwenyekiti wa kamati inayoshughulikia wazee hawa katika eneo hilo.
Kwa mfano nga si pande sio
Na baada ya kumhoji mzee wetu kidogo, tunang'amua kwamba aliyemsajili mzee huyu na wenzake alikuwa tapeli.
tukitake tu wazee hatuandiki majina kwa vitabu. Wakasa ndio wanajua ni nani anastahili kupata hii pesa, ndio wanatuletea hayo majina, na sisi ndio tunaweka kwa forms kutuma Nairobi. Sijawahi kuona jina lake.
Mwenyekiti huyu anaelezea kwa muhtasari yanayozingatiwa wakati wa kuwasajili wanaohitimu msaada huo kutoka kwa serikali.
Tunachukua photocopy ya kitambulisho ya mzee na caretaker wake, aidha bibi yake ama mjukuu wake ama mtoto wake ambaye mwenyewe ana trust in case oh, he is unable to collect the money.
Mzee angesaidika ipasavyo, angekuwa mwenye shukrani za dhati kama vile jiraniye mzee Anerko Opangna mwenye miaka 94.
Nitaka nini? Kama kuku kidogo naweza kula. Ndio nakaa namna hii.
Alimpoteza mkewe miaka mingi iliyopita na tangu wakati huo yeye huishi na mjukuu wake kwenye nyumba hii.
Sina nguvu ya kulima, hiyo pesa ndiyo nalima. Mtoto nini mwichukhulukhana na mjukuu yangu wa Muliro University. Na mtoto mwingine msichana iko Mabanga. Hiyo pesa ndiyo napeanga. Naongeza na hii ya njuku ya nini ya nini na ingine napaki kidogo, hiyo ndiyo ya kukula.
Bila shaka ni mpango unaostahili kulindwa ipasavyo ili uweze kuwafikia kikamilifu malengo yake. Philip Murutu, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Bungoma.